Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ya kimahakama ambayo imetufikia hivi sasa ni kuhusu mbunge wa Kawe kupitia CHADEMA Halima James Mdee. Tunaelezwa kwamba ameshindwa kufika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza kesi inayomkabili, ikielezwa kwamba anamuuguza mbunge mwenzake wa Bunda anaitwa Esther Bulaya. Mdee anakabiliwa na kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais John Magufuli katika mahakama hiyo. Mwanasheria wa serikali mwandamizi anaitwa Patrick Mwita amedai leo Alhamis Februari 7 mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kuendelea na ushahidi, lakini mshtakiwa hayuko mahakamani. Mwita baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Hekima Mwasipu alikiri kuwa mshtakiwa hayupo mahakamani na amepewa taarifa na wadhamini wake kuwa anamuuguza Bulaya ambaye ni mbunge wa Bunda kupitia CHADEMA. Kutokana na mteja wangu kushindwa kufika mahakamani hapa, amekuja mdhamini wake anaitwa Fares Rutomo. Mdhamini huyu ataeleza kwa undani sababu za Halima kushindwa kufika mahakamani, alisema Mwasipu. Mwasipu baada ya kueleza hayo, hakimu Simba alimuuliza Rutomo sababu za mshtakiwa huyo kushindwa kufika mahakamani hapo. Nimeongea na Halima jana na amenipa taarifa kwamba anamuuguza Bulaya ambaye amelazwa katika hospitali ya Bunge iliyoko jijini Dodoma. Kutokana na hali hiyo ameshindwa kufika mahakamani hapa kusikiliza kesi yake. Rutomo ameeleza mahakama hiyo kuwa kwa sasa Mdee anamuuguza Bulaya nyumbani kwake. Hakimu Simba baada ya kusikiliza na maelezo hayo amesema taarifa hiyo ina ukakasi. Napata wasiwasi kama kesi hii itamalizika kwa wakati kwa sababu hali hii inakwaza na inaleta ukakasi, alisema Hakimu Simba. Tusiruhusu hali hii iendelee, tunaweza kumaliza kesi hii kweli? Napata wasiwasi kumaliza hii kesi kwa wakati, lakini nitafanyaje na mjumbe hauawi? Hakimu huyo amesema mahakama haina tatizo kama mtu amepata udhuru, lakini wakati mwingine huwa wanaionea mahakama. Baada ya maelezo hayo, ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 28 kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa ushahidi wa mashahidi wa upande wa mashtaka. Taarifa tayari mashahidi watatu wa upande wa mashtaka wameshatoa ushahidi katika kesi hiyo, akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Urafiki, mrakibu wa polisi Batseba Kasanga. Katika kesi ya msingi inadaiwa kuwa Julai 3, 2017 katika ofisi ya makao makuu ya CHADEMA zilizoko mtaa wa Ufipa wilayani Kinondoni, Mdee anadaiwa kumtamka maneno dhidi ya Rais Magufuli kuwa anaongea hovyo, anatakiwa afungwe break, kitendo kinachodaiwa kuwa ni uvunjifu wa amani. Mdee alifikishwa kwa mara ya kwanza Kisutu ilikuwa ni Julai 10, 2017 na yuko nje kwa dhamana. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.